Countdown na Mr. Countdown Millard Ayo. Right now niko nyumbani kwa Mrs. William Lyimo. Ndio bana? Eh?
Kabisa.
Uko fresh?
Niko poa.
NANDY mwenyewe. Leo imekuwa poa sana, nimekuja nyumbani kwako kwa mara ya kwanza, tunakaa, tunaongea, tuna EP ya Maturity, umeona bana, yeah.
Of course.
Sema wewe ni mpambanaji sana.
Kwa nini?
Unajua kuna namna fulani umefanya wengi wawaze, unajua NANDY tunajua ni mpambanaji. Lakini tulitegemea labda NANDY kwa sababu ni mjamzito angesema ana take a break right now. Ni mwandae mtoto wangu namsubiria, lakini umeendelea kupambana. Mara si ukaenda kutangaza NANDY Festival na ujauzito pale. Noma kabisa.
Of course.
Hebu niambie.
Wakati nimepata ujauzito nilikuwa naambiwa, unajua ujauzito inakuja na moods na vitu kama hivyo. Sometimes mtu mwingine anaumwa mpaka siku ya kujifungua, mwingine hivi, lakini swala la kumuomba Mungu.
Yeah.
Lakini nilikuwa naona, mbona kila miezi inavyozidi kwenda ndo ninapata energy ya kufanya vitu vyangu tofauti tofauti. Yaani akili haipo kwamba nina mimba. Of course na mimba, I take care of myself. Lakini hainiweki kwamba ni ndo nina mimba jamani, yani sasa ni unatakiwa ndo ulale ufanye. Kwa nikaa nafanya shughuli zangu naona zinaenda. Kila nikifanya hiki kinaenda. Mpaka miezi inasogea inasogea mpaka nafikia, yani naona nafikia mwisho na inaendelea tu. So nikaona nisiache kwa sababu bado na hiyo nguvu ya kufanya.
Sasa hivi mwezi wa ngapi?
Kiukweli niko mwishoni kabisa.
Mwishoni. Kwamba ni mwezi wa 9. Okay. Sasa una show ya NANDY Festival Mwanza tarehe 6.
Yep.
Inakuwaje hapo?
Si kama hivyo unavyoniona. Niko very. Niko vizuri.
Uko vere.
Niko very hapo.
Okay, so ni kwamba Mungu akijalia very soon utajifungua.
Inshallah.
Na hujajua tarehe ngapi, hujajua nini?
No, no.
Hujajua bado. Okay. So NANDY Festival ulipiga Songea, ukapiga Mwanza. Na najua NANDY Festival waga ni countrywide, inakuwa inasambaa nchi nzima.
Kabisa.
So inamaanisha utaisimamisha.
Sifikiri kusimamisha kwa sababu NANDY Festival jina ni NANDY, lakini tunaiendesha kama kampuni. Ndio maana unaona kuna wasanii wengi wakubwa ambao wako kwenye NANDY Festival, kina Alikiba, kina nani. Kwa NANDY kutokuwepo haimaanishi kwamba hatuwezi kuendelea kufanya kazi. Lakini team iko kwenye mazungumzo still, kwa sababu na operate kwa asilimia 99. Sasa nikiwa sipo, alafu nikiwa na ile attention nyingine ya uzazi, najua hata wao wenyewe nitawa slow. Lakini tusubiri, tutatangaza. Hawezi jua.
Okay.
Chochote kinaweza kutokea.
Lakini mpaka sasa hivi utakuwa ushajua mtoto kama ni wa kiume au wa kike. Mashabiki wanatamani kujua.
Sana najua, lakini huwezi amini sijawahi kuangalia ni wa kiume wala wa kike. Mimi na babake tulisema iache iwe surprise siku hiyo itakayofika. Tuone atakuwa ni nani.
Okay.
Ila naona kwenye comment watu wameegemea wa kiume, wa kiume, wa kiume. Babake, yani mnamfurahisha babake.
Babake anataka wa kiume.
Anataka mtoto wa kwanza wa kiume. Mimi nataka wa kike.
Oho. Noma kabisa. Ni kwa nini unataka wa kike?
Nice, nahitaji rafiki. Unajua napoona mimi dadangu amejifungua, mtoto wake sasa hivi ana miezi 8.
Yeah.
Yaani mapenzi ambayo niko nayo kwa mtoto wa dadangu, yani utafikiri ni wa kwangu. Yaani nikimuona na furahi, naona wanavyoongea wenyewe, akiwa acha si nini, yani na alivyo charming, yani naona ni afuka kike vinguo anambana, yani napenda.
Yeah.
Nikasema natamani na mimi wa kwangu hayo hakika awe rafiki yangu.
Yeah.
Unajua watoto kike wanakuwa haraka. Umeona? Kwa hiyo atakuwa rafiki yangu.
Yeah.
Sio kama kiume hatakuwa rafiki yangu. Na mtoto wa kike unajua ni mtoto wa baba.
Yeah, of course.
Lakini naamini kwamba ni atakuwa nimeleta kakopi fulani hivi cha kwangu.
Okay. All right. So leo usiku tuko kwa ajili ya kusikiza EP ya Maturity.
Maturity.
Ni EP mpya ya NANDY na ngoma 5. So kuna ngoma moja tu ambayo ndio imetoka, Napona.
Napona.
Kwa hizo nyingine zote hatujazisikia kabisa.
Kabisa.
Kabisa. So tunaye DJ Feru in the house, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana. Nitamuuliza NANDY maswali machache, alafu atatupigia ngoma moja pale kati ya zile nne ambazo hatujazisikiza kwa ufupi tu, ili watu wa EP of course inapatikana kwenye
Digital platform zote kuanzia sasa, yani kuanzia usiku, yani tarehe 5.
zote.
Inamaanisha kuanzia saa 6 itakuwa kwenye digital platform zote, YouTube, everywhere itakuwepo.
Okay. Kikawaida waga mtu akiwa mjamzito Akikaa na mama yake au babake au mama sana sana, kina mama ndo wanajuaga, wakiangalia tabia zako anaweza akasema huyu atakuwa mtoto wa kiume mara nyingi, atakuwa mtoto wa kike labda. Mama ashakwambia hivyo?
Mamangu ananiambiaga kakike ako waga, ananiambiaga hivyo, akiniambia hivyo nafurahi.
Ehe.
Naona kweli wa kike. Lakini hatujui, unajua ya Mungu mengi.
Ehe. Yeah.
Mtu mwingine ameshajiandaa kabisa ni mtoto wa kike na amefanya na ultrasound, lakini anafika anaambia mtoto anatoka wa kiume.
Anakuwa wa kiume.
Kwa tusubiri tu.
Okay. Kuna tabia fulani hivi wanawake wakiwa wajawazito wanakuwa nazo. Inawezekana ukuwa nazo kabisa. Yaani baada ya kupata ujauzito umeanza kuzingua kinoma noma, au unakuwa hujazingua kabisa. Kuna vitu gani unavipenda sana sasa hivi au kwa vipendi au kwa vitumii, na kuna vitu gani ambavyo hutaki kabisa kuviona toka umekuwa mjamzito?
It's weird.
Ehe.
Sipendi marafiki wa mume wangu.
Oho.
Jamani, mnawani sana. Wanajua, wananiambia guys, bwana mimba yako haitupendi.
Haupendi marafiki wa mume wako?
Yani akipiga simu naweza nikaipokea mimi. Yani achani analea mimba. Yani nakuwa hivyo. Nimetokea tu kutoelewana na marafiki wa mume wangu. Yani naweza akaniambia niko na mtu fulani ni rafiki yake.
Yeah.
Naweza nikaingia labda huyu na namba yake au nini, nikamwambia naomba asichelewe. Akichelewa ni wewe. Yani nakuwa nazingua kabisa.
Yeah.
Alafu sometimes nakaa nasema sana ni usuni. Na huyu ni mwanaume, unajua anatakiwa afanye vitu vyake.
Yeah.
Hicho ni cha kwanza. Kipindi cha mara kwanza nilikuwa nazingua sana. Yani nilikuwa sielewi, nalia bila sababu. Yani hata akinikaripia kitu kidogo, yani naona kama nimeonewa kiasi cha kwamba yani nalia, naweza kalia siku mbili nisitake kula, yani mpaka yeye mwenyewe aone ajirudi. Na yeye mwenyewe ilimchukua muda sana kuelewa ni mambo ya mimba, mpaka alivyoenda kuuliza kwamba hiyo ni mimba, unatakiwa uibebe kama ilivyo, kwa sababu na unajua kama mwanaume na wewe unataka kunizingua, wewe unataka ku take advantage.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na mind na yeye ananuna. Alivyoelewa ni mambo ya mimba, aka naenda nini, nikikasirika nikinuna, hata kama kosa ni langu nitaomba tu msamaha, nisamehe hivyo. Lakini kikubwa ambacho kiko hiyo ni sipendi marafiki wake.
Upendi marafiki wa BILLNASS ambao ni kina nani wengi wengi?
Sipendi. Anajijua. Anajijua rafiki yake mkubwa.
Wasanii?
Unajua mume wangu ana marafiki wasanii ambao ni marafiki wetu wote, ambao sio kama ni marafiki zake wale wa kila siku.
Yeah.
Kuna wale wa kila siku kwa sababu ameshaingia kwenye biashara, anasafiri nao Dubai, anaenda wapi nao kila mahali.
Yeah.
Yaani lazima waongee kila siku biashara, lazima wakutane, lazima wachukue mizigo, sijui wafanye nini, yani hao hapo.
Yeah.
Hao.
Hao ndo shida. Kingine?
Perfume.
Ehe.
Nakumbuka ni perfume ambayo nilivyotoka Nigeria, nilimletea mimi mwenyewe. Na afu nikaichukia mimi mwenyewe, yani na yeye yani alipenda mwenyewe, afu ni ya bei ya kila kipuliza, naambia kwani usiiache kidogo kwanza?
Do.
Basi anatoka nayo anaingia nayo kwenye gari anapuliza. Akifika hapa anamwambia dada, dada anashusha shati jingine, anavaa shati jingine ile anaacha anapeleka kwenye nguo chafu, ndo anaingia.
Du.
Perfume sana.
Mateso.
Nilikuwa sipendi.
Nimesikia story ya msosi, unaweza ukamwamsha usiku ukamkurupua akakutafutia sijui chips za nani, hizo chips specific za chips za Dubai.
Za Dubai. Yes, chips za Dubai saa 9. Nampigia, anapiga simu kwenye mtu wa pikipiki, yani tuna pikipiki, yani huyu anahisi nikishajifungua hata sina biashara yake imeisha. Kwa sababu kapata hela nyingi sana za delivery. Chips nakuwa usiku naweza nikala, nikamwambia na nimekula chakula cha usiku nishatengenezewa proper. Nikikaa masaa mawili namwambia nataka tena chips. Zinakuja. Ikikaa ikifika saa 9, yani kama sijalala, yani nitasikia tu njaa, ndio maana nataka tena, hata kama yeye amelala, anapiga tena simu, au asipopatikana yule inabidi atoke, na tunatoka wote. Tunaenda, tunazifuata na kula ngiri maji ya kunywa, yani kushuka ngazi. Unajua hizi nyumba za kushuka ngazi, ananiambia jamani, hebu niambie kila kitu niweke hapa kila kitu, yani unani nani unanionea. Kesho nataka niende kazini.
Yeah.
Hivyo anapitia vitu vingi huko.
Okay. Bado basi. So DJ Feru, mzee baba, unaweza kutupigia ngoma moja ya Nandy ambayo iko kwenye hiyo EP. Tuambie ni track namba ngapi na nini, afu nijue inaitwaje. Namba 1. Inaitwa Napona. Of course.
Lakini hapo ndo tunaijua.
Yeah.
Unaweza ukapiga nyingine Namba 2.
Track number 2.
Okay, cover me nayo hapa.
Yeah, of course, yeah.
Tukae kama watu. Namba 2 inaitwa Naburudika.
Naburudika.
Nviiri the Storyteller.